Nimesikiliza taarifa yake na maelezo yake kwa kina na nikakaa na kutafakari kama kijana Mtanzania kwamba Membe ametukosea sisi vijana. Katika taarifa yake alieleza kwamba vijana wa Tanzania wanamuunga mkono katika hatua zake za kuenda kutafuta urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia akazungumzia kwamba kwa upande wa kanda ya kusini wote pia wanamuunga mkono. Sasa mimi niseme hivi, Membe kwa taifa la Tanzania limemheshimu sana na limeendelea kumtumia na hata kupa nyadhifa mbalimbali za serikali ikiwemo waziri wa mambo ya nje. Kwa taifa hili Membe anaheshimika. Kwa hiyo kusema kwamba vijana wanamuunga mkono ni uongo. Vijana Tanzania na vijana wa Singida hatuna mpango wala hatujaandaa mpango wala hatutarajii kuandaa mpango wote ule wa kumuunga mkono mwingine zaidi ya Rais John Pombe Joseph Magufuli. Kwa sababu moja, katika kipindi cha miaka 5 rais wetu mpendwa ametusaidia sana vijana. Kwanza amewapatia vijana wengi madaraka, ambao kwa awamu nyingine zilizopita vijana walikuwa waonekana kama si lolote, lakini kwa kipindi chake Rais Magufuli ameweza kuwaweka vijana katika nyadhifa mbalimbali za serikali, wakiwemo wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa pamoja na wakurugenzi. Lakini kwa sisi vijana wa chini, Rais Magufuli ametusaidia katika miradi ambayo inajengwa ya hospitali, madarasa na miradi mingine inayotumia force account. Imetusaidia sana vijana kujiinua kiuchumi. Sasa kupitia force account, wale mafundi vijana ambao walikuwa wamekosa ajira wameweza kufanya kazi katika miradi mikubwa ambayo rais ametekeleza. Lakini katika sekta ya viwanda vijana wengi wameajiriwa. Lakini kwa upande wa mikopo, kwa miaka 5 iliyopita vijana katika ngazi ya halmashauri walikuwa wanapata mikopo ikiwa na riba. Lakini rais wetu mpendwa ameamua na ameanza kutoa mikopo kwa kupitia mapato ya ndani. Vijana wanapata mikopo bila riba. Kwa akichukua 500,000 analipa 500,000. Akichukua milioni 1 analipa milioni 1. Ni jambo ambalo sisi tunajivunia vijana. Na zawadi kubwa ambayo sisi tunataka tumpatie rais ni kuhakikisha kwamba tunampatia kura za kutosha. Kwa Membe asiseme kwamba vijana tunamuunga mkono, si kweli. Vijana sasa hivi kwanza wamejiandikisha kwa wingi kupiga kura, na wengi wao tunatamani hata uchaguzi ungefanyika kesho, lakini kwa sababu rais wetu anajali sheria na katiba na kanuni na misingi iliyowekwa na viongozi wetu waasisi, rais wetu ameamua kufuata katiba kama jinsi ilivyo. Kwa hiyo kura zetu, vitambulisho vyetu ambavyo tunavyo vijana, tumeweka rasmi kwa ajili ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mimi nimwambie Membe, mwaka huu anatimiza miaka 66, tayari ni mzee. Asijilinganishe na vijana, na fikra zake hazilindani na vijana. Kwa asitumie vijana kama nafasi ya kujipandisha. Sisi vijana tunajifahamu, tunajielewa, tunajiamini na tunajua nini tunafanya. Sisi tunamwambia Membe, rais ni mmoja kwa awamu hii inayofuata 2020 2025. Hatuna haja na hatuna nia yoyote ya kumuunga mkono mwingine zaidi ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Vijana wa sasa hivi sio vijana wa zamani. Vijana ambao walikuwa wanatumika na vyama vya siasa na wanasiasa ambao walikuwa hawana mapenzi mema na nchi yetu, kufanya maandamano, kufanya fujo. Kwa sasa hivi vijana wamebadilika. Ni vijana wanaojielewa, vijana wanaojitambua, vijana wazalendo na vijana ambao wanajua nini wanakifanya. Na nimwambie rais asiwe na wasiwasi. Najua watu wengi watasema, Wanasiasa ambao wanapenda madaraka watasema, na maneno huwa hayakosekani. Hata ukifanya mambo makubwa namna gani, lazima kuna watu wajitokeza tu kusema neno. Rais asitishike. Sisi vijana tutamlinda na tutahakikisha kwamba rais anapata kura za kutosha, lakini pia tutahakikisha kwamba tunamuombea kwa Mungu ili adhima yake ya kuiendeleza nchi yetu iweze kufanikiwa.